Kwani sisi ni wazimu? Mimi nataka niseme hivi, watu wajipange, my friend, watu wajipange mapema, kwa sababu hii kiti ni kama itaenda. Alafu unajua Mheshimiwa Rais ni mtu wa historia sana, kwa sababu he was an MP for 15 years and he is the first deputy president. Wewe ni mtu wa historia, you are the first deputy president to become the president of the Republic of Kenya. And in like manner, mimi naona utaunda historia, Mheshimiwa Rais, kwa sababu vile mambo inaendelea ni kama utaunda historia ya the first president to serve the Republic of Kenya as a one term president, kwa sababu mambo vile inaendelea kwa ground, mambo imechemuka, mheshimiwa. Thank you very much, fellow Kenyans. My name is Benjamin Omamo, the Gen Z spokesperson. And I want to say this to the country. I want to set the record very straight and clear to the Kenyan people that we have seen this past weekend, we have witnessed the tsunami that I have been talking about. I've been talking about a tsunami that was going to Kakamega County. Juzi hapa tulikuwa pale Kitengela na nikaambia watu hii ilikuwa rehearsal, hii ilikuwa kionjo. Mimi nataka niambie watu wale walikuwa Kakamega, we did not mobilize anybody. The crowd in Kakamega overwhelmingly came to welcome their son Edwin Watenya Sifuna. And you saw the rally that is happened in Kakamega. I want to tell the country, this is the wave that the Kenyan people are going to stand behind. Wale watu wa kusijui kulinda ground, wanalinda ground, hawana wafuasi, chama yenyewe imebaki empty. Wafuasi wote wa chama wa ODM wameingia kwa Linda Mwananchi. Hawa watu wamepoteza direction. Ile kitu wanatuambia mara wanataka kuwa deputy president, mwingine anatuambia yeye ni youth leader, mwingine anatuambia yeye ndo atapanga serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. We have a confused person within ODM party claiming to be the party leader in the name of Oburu Odinga. He is saying that yeye sasa ndo atapanga Wajaluo, yeye sasa ndo atapanga chama cha ODM, yeye sasa ndo atapanga watu ndani ya chama cha ODM. I want to tell you, this coming up this month, we are going to have the NDC of ODM. And the Secretary General, the bona fide Secretary General of the Orange Democratic Movement is none other than Edwin Watenya Sifuna. These rumors of telling us that Edwin Sifuna has been replaced by Catherine Omanya, somebody who cannot even utter, somebody who cannot even say basic English grammar like constitutionalism. Ati huyo sasa ndio Secretary General wa chama cha ODM. You are replacing somebody like Edwin Sifuna with Catherine Omanya, somebody who does not even understand of the duties of a Secretary General. I want to tell these people that right now you have been asking for a very long time. They have been asking at your Gen Zs are leaderless, they are partyless, they are formless, they are rudderless. We want to tell you, we want to declare today that the party leaders, the leaders of Gen Zs are Edwin Sifuna, Babu Owino. Those are the people that the youth of this country are going to follow. We are no longer going to follow people who have no agenda, people who want to sell their own political prowess because of political interests. They want to control people. They want to dictate to us on what political path to take. We want to say this: the youth of this country will not be used as goons, will not be lured as tokenism, will not be used as people who will just be filling your campaign rallies. Coming up in 2027, we, the youth of this country, are going to be part and parcel of government. We're not going to allow this nonsense that is going on within the political space. Hii mambo, hii mchezo mnaendeleza hapa, watu walipotea na pesa agents. Leo sasa hivi ndio wanatuambia ati ndio wanataka kupanga ODM. Watu ambao walikuwa kwa chama cha ODM, mtu kama Gladys Wanga. Where have you seen Gladys Wanga? Wakati baba alikuwa, uliona Gladys Wanga ameenda, uliona Gladys Wanga ameenda maandamano yote? Ushaona Gladys Wanga amepigwa tear gas? Sasa hawa watu ambao hawana mwelekeo, hawana uongozi wao hata ieleweki, sasa ndio wanataka kupanga chama cha ODM. We are telling these people, we are telling these people that we are not going to follow you. We are going to follow the young Turks, kina Babu Owino, kina Edwin Sifuna, kina Caleb Amisi, kina Anthony Kibagendi. Those are the people we are going to follow. But these people who want to base politics on selfish interests, we are not going to allow this country. Na mimi nataka niseme hivi, vijana wa Kenya hawatadanganywa tena. Hii mambo ya kudanganya vijana imeisha. And we are saying this, we are going to continue this wave of Linda Mwananchi. There are people who are saying ati hii mambo itaisha, hii mambo hapa mbele itaisha, ati hata kuna watu pia walianzisha mambo ya one term, sasa hii wametuliza. Mimi nataka niambie United Opposition. Nasikia mumesema jana ati mnataka sasa, mnataka tuwaunge. Mimi nataka niwaambie itabidi nyinyi muunge Linda Mwananchi, kwa sababu Linda Mwananchi sasa hii ndio inawika Kenya mzima. So kama United Opposition tunataka mjiunge nyuma ya kina Sifuna, nyuma ya kina Babu Owino, Nyuma ya kina Caleb Amisi, nyuma ya kina Anthony Kibagendi, because those are the youthful leaders that we want to progress this country and take us to a real, real Singapore, a real destination that is reasonable, and we don't want to go to Singapore. Sisi tunataka kwenda Canaan, ile ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alituambia. Lakini mambo ya Singapore, mimi nataka niambie wale watu wanasema mambo ya Singapore, nyinyi kama mnataka kwenda kuishi Singapore muende, lakini sisi we are in Kenya. Kenya is a more progressive country than Singapore. If we had the right leadership, Kenya would be even greater than Singapore. Mimi hata sijaiona mtu, hata wazungu wote wanakujaga, wakikuja hapa wanakujaga Kenya. Mimi sijaona mzungu ati ako na interest na kwenda Singapore. That's why we are saying we are going to install the right leadership in 2027. And I want to address this issue on Nairobi County. I want to address on this issue that people are now saying that Babu Owino and Edwin Sifuna are making noises because they want votes of people who are in support of one term in Nairobi here. I want to tell you, in fact, that thing of focusing on Nairobi County, on senator and governor, between Babu Owino and Edwin Sifuna, that is not the agenda. Because these people, you will be very shocked to see them in 2027 being the leaders at the helm of this country, being the ones who are now controlling the affairs of this country. So this thing of underrating these leaders of Edwin Sifuna, the caliber of Edwin Sifuna, the caliber of Babu Owino, those are the people that the Kenyan people are going to follow. Na mimi nataka nimalize kwa kushukuru watu wa Bomet County, kwa sababu jana tuliona Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa pale Kisii, lakini kabla aingie pale Kisii alipitia pale Bomet. Na mimi nataka niulize watu, kwa sababu mmekuwa mkituambia at their specific zones wanaimba two term, at their zones ambaye ni hii serikali ya broad based government. Jana pale Bomet tuliona watu wa Bomet wa Kipsigis, Mheshimiwa Rigathi Gachagua anasema harambee, wanasema one term. Mpaka Rigathi Gachagua anashangaa, hapa ni Bomet kweli? Kama watu wa Bomet wanaimba one term, sasa mimi najiuliza wale watu wanasema watajaza hii kura, wataitoa wapi? Kama watu wa Bomet, watu wa Kipsigis wanaimba harambee one term. Sasa mimi nauliza Mheshimiwa Rais, hii kura utatoa wapi? Mimi nataka niambie Mheshimiwa Rais, utoe huyu Farouk pale Western, anasumbua watu pale Western, mupeleke huko Bomet aunde ground, lakini haiwezi kuwa ground ya Mheshimiwa Rais mpaka Rigathi Gachagua anaingia kwa bedroom ya rais, anaingia, ameingia kwa sitting room, akatoka kwa sitting room, anaingia kwa jikoni, anaingia mpaka kwa bedroom ya rais, anacheza cheza huko akisema one term. Mimi nataka niambie kina Farouk, mimi kura mwanze kuwa serious, mrudi nyumbani. Nyumbani imewaka moto, mambo imeharibika nyumbani. Haiwezi kuwa nyinyi mnasumbua watu Western na kwenyu inaharibika. Mwende msaidie rais kuu huko nyumbani, kwa sababu nimeona hii wave ya one term imefika mpaka Rift Valley. Watu wanasema one term. Kama Rift Valley inasema one term, sasa Kenya mzima already ni one term. Sasa tukiongeza hapa Rift Valley, hii kura zimeenda asubuhi na mapema. Kwa hivyo mimi naambia watu wajipange vizuri, wajipange vizuri. Ground ni mbaya. Mheshimiwa Rais, watu wanakudanganya, ground ni mbaya. Watu wanakudanganya hapa ati ground iko sawa. Ground haiko sawa, hauna ground. Hao watu wa kina Oburu watatoa kura wapi? Mimi nataka niseme hivi, kama Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Wajaluo wenyewe hatukumpigia kura 200,000, hatukuamka asubuhi kupigia mzee wetu Baba Raila Amolo Odinga, na vile tulimpenda na unajua tunampenda. Sasa sisi tuamuke asubuhi tupigie William Samoei Ruto kura, kwani sisi ni wazimu? Mimi nataka niseme hivi, watu wajipange, my friend, watu wajipange mapema, kwa sababu hii kiti ni kama itaenda. Alafu unajua Mheshimiwa Rais ni mtu wa historia sana, kwa sababu he was an MP for 15 years and he is the first deputy president. Wewe ni mtu wa historia, you are the first deputy president to become the president of the Republic of Kenya. And in like manner, mimi naona utaunda historia, Mheshimiwa Rais, kwa sababu vile mambo inaendelea ni kama utaunda historia ya the first president to serve the Republic of Kenya as a one term president, kwa sababu mambo vile inaendelea kwa ground, mambo imechemuka. Mheshimiwa Rais, lazima ukuje upange hii ground, kwa sababu watu wa Bomet wanaimba one term, watu wa Bomet wanaimba one term, na uko na governor na wako na senator ni wa UDA, governor ni wa UDA, women rep ni wa UDA, MPs ni wa UDA na wanaimba one term. Mambo imechemuka, Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo sisi tunasema tuko nyuma ya kina Sifuna. Wewe ni Sifuna ambaye unanitazama, mimi ni Sifuna, sasa kila mtu ni Sifuna. Na hii wave ya Sifuna isichanganye watu. Sifuna anapita na hii kitu asubuhi. Babu Owino anapita na hii kitu asubuhi. Hii mambo ya siasa ya conmanship. We do not want politics of deceit, politics of brokerism, politics of using goons, luring youths of this country as goons. That we are not going to accept in this country. Thank you very much.
Labda ukizungumza, tumesikia kina Junet, kina Wangu akiambia Sifuna.
Kama yeye ni mwanaume na anajiweka kwa kiatu ya Raila Amolo Odinga ambaye ameweza kuaga dunia.
Yes.
Aende atoke kwa ODM aanzishe chama yake kama vile Raila Amolo Odinga aliacha chama ya babake na akaanzisha yake na akawanyeka.
Ndio.
Na akaweza kupata. Ninyi mwazungumza vipi kuhusu hayo?
Mambo ya Sifuna kuunda chama yake, it is absolutely absurd. Sifuna anaunda aje chama yake na yeye ndo ako na the most delegates within ODM party? How? Let him take over the party of ODM. Kwa sababu Oburu hana wafuasi, wafuasi wa Oburu kama juzi mmeona pale Siaya. Oburu anajaribu kuongea, watu wa broad base wanajaribu kuongea, watu wamenyamaza. There is no hype. People are not excited. Lakini watu pale Kakamega walilipwa pesa, watu wa bodaboda walilipwa pesa na wakawachana na hiyo maneno walikuwa wamepangwa wafanye, wakaenda wakajoin rally ya Sifuna na walikuwa wamelipwa. Sasa mnajaza fuel kwa bodaboda, watu wanaingia kwa mkutano ya Edwin Sifuna na kina Babu Owino. So we are waiting for the NDC. That NDC will happen. And that NDC, when it happens, Oburu Odinga, Oburu Odinga, we want you to join our side before we embarrass you. Because Oburu Odinga, you already embarrassing yourself. Mara leo unatuambia unataka kiti ya deputy president, tena unaenda huko kwa function ambaye naibu wa rais Kindiki ako pale, unasema hutaki kiti ya naibu wa rais. Mara unatuambia wewe ni youth leader, tena unatuambia wewe ni party leader, tena unatuambia wewe sasa ni presidential candidate, tena unatuambia utapanga ati wewe sasa ndio utafanya negotiation na mheshimiwa rais. So what do you want, Oburu? What specifically do you want in this government? Because you're confusing people. You don't even understand yourself. If you don't understand yourself, how will you understand how to run a party like ODM? Kwa hivyo tunaambia Mheshimiwa Oburu, tunakutaka sana. Wewe tunataka utupatie political advice, upatie kina Sifuna political advice, Oburu, kina Babu Owino political advice, lakini mambo ya siasa kuzungusha mzee kila mahali. Mnachokesha huyu mzee wetu. Huyu ni mzee wetu kutoka Siaya County. Why are you disturbing our senator? Nyinyi kina Gladys Wanga, why are you disturbing Oburu? Junet Mohamed, why are you disturbing Oburu? Mzee kama huyo, mzee wa 83 years, mnamzungusha Kenya mzima. Iko siku mtazungusha huyu mzee na faint, and we will blame you people. We will question you. The same way we questioned about Baba, we will question you people. We will hold you accountable. Because haiwezi kuwa mzee kama wa heshima, mzee wa Oburu ambaye ako na 83 years, mnamzungusha Kenya mzima, mnachokesha mzee. We are not going to allow.